Washiriki wa mafunzo, viongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi mliopo katika eneo hili siku ya leo, ndugu waandishi wa habari, mwenyekiti wa mafunzo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa jimbo, afisa ununuzi, watendaji wengine wa tume mliopo katika eneo hili, wa mabibi na mabwana, ninaomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa siku hii ya leo kuwepo mahali hapa ili tuweze kufanikisha zoezi lililopo mbele yetu ambalo ni zoezi kubwa sana. Ndugu washiriki wa mafunzo, mosi, nianze kwa kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kuwepo na tukiwa wazima wa afya njema kwa ajili ya kushiriki mafunzo muhimu ya usimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunawashukuru nyote kwa kuitikia wito wetu wa kufika hapa kwa ajili ya kushiriki mafunzo yatakayofanyika kwa siku tatu kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 8 2026 2025 hadi tarehe 6. Ndugu washiriki wa mafunzo, pili, kwa niaba ya Tume Huru ya Uchaguzi napenda kuwashukuru na kuwapongeza wote mlioteuliwa kwa nafasi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Hongereni sana. Napenda kuwakumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6 cha pili sehemu ya pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na namba 1 ya mwaka 2024 kwa kuzingatia utendaji wenu, uadilifu, uaminifu, uzalendo na uchapakazi. Ni vema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 kifungu cha 6 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani kwa Tanzania bara. Kwa kuzingatia hayo niliyoyaeleza awali kwamba ninyi mliopo mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani wa Tanzania bara kwa niaba ya tume katika maeneo yenu ya uteuzi. Lakini pia ni dhamana mliopewa ya kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madiwani wa Tanzania bara ni kubwa, nyeti, muhimu kwa mustakabali wa taifa letu. Hivyo mnategemewa kuzingatia utendaji wenu, muwajibike ipasavyo katika kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume hadi hapo tutakapokamilisha jukumu hili la uchaguzi mkuu. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo kwa watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata, ikiwa ni maandalizi ya kuwezesha kutekeleza ipasavyo kazi na jukumu lililo mbele yetu. Mafunzo haya yanajumuisha, nimearifiwa kwamba mpo 66 kutoka katika kata mbalimbali za halmashauri ya wilaya ya Kyela ambao ni wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata. Pia nimearifiwa kwamba jumla ya mada 11 zitawasilishwa, ambapo pamoja na mambo mengine mtapata fursa ya kubadilishana uzoefu na kujadiliana namna ya kufanikisha uchaguzi katika maeneo yetu na kujadiliana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika hatua zote za uchaguzi. Kwa wale mnaosimamia uchaguzi kwa mara ya kwanza, ni mategemeo yangu kuwa Mtajifunza kwa haraka na mtapata uzoefu kupitia majadiliano ya pamoja, na kwa upande wa wale wazoefu mtatumia fursa hii kujiongezea maarifa mapya na kubadilishana uzoefu na washiriki wengine. Mambo ya kuzingatia. Ndugu washiriki wa mafunzo, wote tunafahamu kuwa uchaguzi ni mchakato unaojumuisha hatua na taratibu mbalimbali za kikatiba na kisheria ambazo hupaswa kufuatwa na kuzingatiwa. Hatua na taratibu hizo ni msingi wa uchaguzi kuwa mzuri na wenye ufanisi na hivyo kupunguza kama sio kuondoa kabisa malalamiko au vurugu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na tume. Ndugu washiriki wa mafunzo, kabla sijamaliza hotuba yangu, napenda kusisitiza yafuatayo. Moja, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za kiufahamu, ili kurahisisha katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Mbili, vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Tatu, jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume. Nne, washirikisheni wadau wa uchaguzi hususan katika maeneo ambayo kwa mujibu wa kikatiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume ambayo wanastahili kushirikishwa. Tano, fanyeni utambuzi wa vituo vya kupigia kura mapema ili kubaini mahitaji maalum ya vituo husika na kuhakikisha kunakuwa na mpangilio mzuri unaoruhusu uchaguzi kufanyika kwa utulivu na amani. Sita, hakikisheni vifaa vya uchaguzi mnavyopokea kutoka tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Saba, wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo ya tume. Nane, kuhakikisha siku ya uchaguzi mnaweka utaratibu utakaowezesha kila kituo cha kupigia kura kufunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Narudia tena hapa, kinafunguliwa saa 1 kamili asubuhi. Maana yake ni kwamba taratibu nyingine zote wakati huo inapofika saa 1 zimeshafanyika. Sio tena wakati inafika saa 1 mtu anapanga kipturi, anapanga utaratibu ambao utakapoonekana ule mtazamo wa kukaa wakati wa kupiga kura. Hapana, naomba saa 1 kamili taratibu zote ziwe zimeshakamilika, watu wanaanza kupiga kura. Lakini tisa, kufanya mawasiliano na msimamizi wa uchaguzi au afisa uchaguzi pale ambapo ushauri utahitajika kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Hitimisho. Ndugu washiriki wa mafunzo, kuna jambo nataka niwakumbushe kabla sijamaliza hotuba yangu. Kifungu cha 20 cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024 kinasema hivi, ninanukuu: kwa madhumuni ya sheria hii, mtumishi aliyeajiriwa, aliyeteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume na atatakiwa kuzingatia katiba, sheria hii, Sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani na sheria nyingine yoyote inayohusiana na utekelezaji wa majukumu ya tume. Mwisho wa kunukuu. Nimekinukuu kifungu hicho kwa misingi wa kuonesha mambo manne yafuatayo. Moja, mosi, kwamba tangu siku ya uteuzi wenu ninyi ni watumishi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika utekelezaji wa majukumu yenu ya uchaguzi. Na pili, na kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume, mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine. Narudia tena hapa. Pili, kwamba utendaji na uwajibikaji wenu kwa kipindi chote cha utumishi wenu kwa tume, mtawajibika kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sio kwa mamlaka nyingine, isipokuwa kama jambo hilo litahitajika kwa mujibu wa sheria nyingine ya nchi. Tatu, kwamba taarifa zote za uchaguzi zinapaswa kutolewa kwa tume kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi na sio vinginevyo. Aidha, iwapo itakuwa vinginevyo, muwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi. Nne, kwamba simamieni viapo vyenu kwa kutunza siri na kujitoa au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi. Hivyo, katika utekelezaji wenu wa majukumu, zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kumalizia, niwasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wa usimamizi wenu wa siku za nyuma ili iwe ni somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililopo mbele yetu.